Hapa ni kwa serikali.
Hapo ni kwa serikali?
Ya mapenzi.
Kwa serikali ya mapenzi.
Eh.
Hiyo ni serikali ya mapenzi.
Eh.
Sawa, basi kama ni serikali ya mapenzi, nadhania kama ni serikali ya mapenzi hakuna kitu wanamsaidia.
Ehe.
Sisi wenyewe tuko na serikali ya mapenzi. Kama ni serikali ya mapenzi, muulize sasa hivi mzee wako ako wapi? Ati anashinda akisema mzee wangu, mzee wangu, hata hakuna aibu.
Kwani huyo mzee wake ako wapi?
Wewe mwenyewe uko na ndoa, wewe mwenyewe unajua uko na ndoa kwanza.
Okay, hello guys, this is True K TV kama kawaida na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana for your love, for your support and everything that you have been doing for us guys. Hatunanga maneno mengi ila kusema asanti sana and keep the support on. Today niko with a very different client. Huyu client, I don't know how to say it cause hii nyumba yangu nilikuwa nimesema sitaki kuona mtu hapa, but imeniforce kwa sababu sikuwa na place ingine ningempeleka na imebidi. So wacha niwakaribishe ama nimkaribishe huyu madam sasa. Okay. Kwanza kitu cha kwanza nikwambie I'm sorry for everything yenye ilitokea. Si ati ni kitu nilikuwa nimepanga itokee vile, ni kulienda tu venye kulienda. And kulingana na yale maneno uliniambia kwa simu kabla kuja hapa, I'm sorry too. Sijui ni nini inafanya ukuwe hivi, lakini tuseme tu ni God, maybe you never know. So umekuwa aje lakini?
Nimekuwa na wakati mgumu kutoka jana. Hata mzee wangu sijui ako wapi. Napiga simu yake haingii. Sasa ndo nikaamua kutafuta.
Hebu kwanza achana na stori za mzee wako, tujue kwanza we mwenyewe uko aje. Unajua depression is
Mimi niko chini kabisa.
Eh.
Kwanza asubuhi nimeamka kwenda sijui pressure ilikuwa juu sana. Siko vizuri kabisa hata venye unaniona hapa.
Okay, pole kwanza kwa hiyo. Na okay. Nini ili happen exactly after mmetoka pale?
Nitoka pale mzee alinifuata. Tukafuatana mpaka kwa nyumba kama hatuongeleshani. Akatoka kidogo tena, akarudi kitu saa 5 hivi akiwa mlevi. Akajaribu kuniongelesha. Lakini sikuwa nasikia kumuongelesha hata kidogo.
Okay, akiwa mlevi, hulewa kawaida yake ama hiyo jana ndo alilewa peke yake?
Hiyo ya jana alikuwa mlevi zaidi kuliko venye hulewa. Yeye hulewa lakini ile anajielewa. Lakini jana alikuwa amelewa zaidi. Akajaribu tuongee na yeye lakini mimi sikuwa nasikia kumuongelesha. Ndiye akaniambia kama hutaki kuongea na mimi, mimi natoka niende kabisa, sikumuongelesha. Hata venye nilikuwa tu nimenyamaza. Kidogo nasikia amechukua kifunguo ya gari na akatoka.
We. Na okay. Umejaribu kumuulizia kama ako sawa? Unajua labda depression pia inaweza kuwa inamkula na ile guiltiness maybe pia inaweza kuwa imempeleka mahali pengine, labda pia anaweza kuwa ako mahali pabaya.
Nimejaribu kumtafuta, nimepiga simu zake, ni mteja. Kwanza ilikuwa inalia, ikalia mara mbili, nikanyamaza, haikuchukuliwa na ikakuwa mteja.
Kutoka hapo hujampata tena?
Sijampata tena, lakini kuna mwanamke amenipigia simu. Akawa ananitusi vibaya sana. Akaniambia ako na mzee wangu, na yeye ni mzee wetu, sio mzee wangu peke yake. Akakuwa na matusi mbaya sana. Amenitusi vibaya. Vibaya sana.
Wait a minute. Okay. Mi sielewi. Akatoka, akaenda, after kwenda mwanamke mwingine akakupigia. Like wakati amekuwa
Alienda usiku.
Asubuhi kuamka 6 nilianza kumtafuta. Kuna kufika kitu saa 5 hivi ndio huyu mwanamke akanipigia simu saa 5 ya leo mchana, akaniambia ako na bwanangu na hata hivyo anakuja Nairobi na yuko ready kuachana na huyo ni mzee wetu. Akakuwa na matusi mbaya sana. Sio mwanamke ameniona aje, juu amenidharau sana, amenidharau zaidi. Ile matusi amenitusi hata sijaisikia.
Nikuulize, akasema anakuja Nairobi, kumaanisha ako wapi? Hayuko Nairobi?
Ameniambia yuko Nairobi, anakuja Nairobi, sasa sijui yuko wapi. Lakini kulingana na venye jana alikuwa amesefiwa kama Macha, nikajua Macha inamaanisha Machakos, labda ako Machakos.
Ndio huyo?
Ndio huyo, ndio huyo mwanamke mwenyewe.
Oe. Okay, I'm sorry for that. So, mwanamke mwenyewe okay, alikuwa anakuambia maneno kama gani sasa?
Alikuwa amenitusi, ananiambia nimeshindwa kulea bwana, nimeshindwa kulinda boma, hata nimefika menopause.
Ati umefika menopause?
Ni mtoto mdogo. Amenyoroka. Si mzee kama mimi. Nimepaka nimerekodi, rekodi niko nayo.
Okay, madam. Calm down. Acha tuongee kwanza. Machozi haitasaidia hapa. Tunajaribu tuone venye tunaweza saidiana. Tafadhali. I can feel your pain, I can understand you better. But try. Sawa. Umesema uli record.
Rekodi niko nayo.
Okay, ukiongea na yeye sasa. Inaweza kuwa unaweza tupatia tusikize. Unaweza nipea nisikie.
Naweza kupea kwa simu. Kwa hapa. Ndio hii hapa.
Hello? Balo.
Nakusikia nani mwenzangu?
Ni bibi mwenzio.
Mke mwenzangu? Gani huyu tena?
Bibi mwenzangu hata kujifanya mwanamke kana kwamba hujui kama niko.
Wewe ni nani kwanza na umetoa namba yangu wapi?
My friend, mimi ni bibi mwenzako na nimejitambulisha kwa taifa lako.
Mimi sikuelewi.
Unielewe nielewe nini? Nataka kuelewa nini? Nimekwambia mimi ni bibi mwenzio na nipo. Hujawahi jua kana kwamba nipo. Mume wangu amefanya nini usiku akaja kwangu kama ameumizwa usiku?
Wewe ni nani? Nielezee vizuri wewe ni nani?
Nakwambia mimi ni bibi mwenzio, kama hutaki upotelee mbali.
Uko wapi saa hii? Juu mimi sikuelewi wewe ni nani wewe?
Ati niko wapi? Niko wapi? Kwani ndio nafikiria na niko wapi? Unajua kama niko. Hey, my dear.
Kwani hii dunia iko na mambo?
Mimi nipo. Nakwambia nipo na bado nipo. Hakuna penye ninaenda. Sikiza dada. Sikiza dada. Kama unasikia umechoka na mume, useme mapema na uondoke ukatake kubwa kubwa. Acha kushinda uniulize nini?
Nikuulize. Wewe namba yangu umetoa wapi wewe?
Ati namba yako nimetoa wapi? Namba yako ya kuuliza nimetoa wapi? Nimetoa na mume wangu.
Nisikize msichana, ni wewe umetoa wapi namba yangu? Kuwa na heshima kidogo.
Ati nikuwe na heshima kidogo. Nani atakwambia kana kwamba nakuwa na heshima kwa manyanya?
Na kwa nini lakini niheshimu?
Tafadhali wachana na mume wangu, acha nikwambie, kama hutaki tushare, uondoke, maanake wanaume siku hizi ni wachache sana. Kama namtesa mimi namtunza vizuri, nampikia kahawa, nampikia chai ya tangawizi, alafu anaanza kushinda huko ukimuvuruga. Mwanaume hataki kelele, hataki stress dada. Kama unasikia usichoka nayo niambie, nichukue gari yangu.
Unajua mahali nimetoana na huyo bwanangu wewe?
Umetoka mbali, umetoka naye wapi? Mlizaliwa pamoja?
Tumetoka mbali na huyo mzee wangu
Mlizaliwa pamoja? Umetoka mbali naye wapi?
na tuko na watoto, tuko na familia.
Sasa mimi niko na mtoto wake hao watoto wako ndio nasema nimezaa mtoto mmoja lakini mtoto shwari. Hata mimi ukimwangalia ni mtoto dada. Huyu wangu ni mtoto.
Alikwambia kuna familia ingine?
Aliniambia kuna familia ninajua huko.
Eh.
Na ile ni stori kama huko, unajua na wewe lazima tushare.
Mimi sikushei na ule wangu.
Kama hutaki potelea mbali dada.
Sikushei na bwanangu. Na huyo unaita bwanako hata sasa si mali yako.
Nakwambia kama hutaki upotelee. Niko naye hapa, nimemfika vizuri, nimemuosha, nimempiga marashi, yaani ananukia kweli kweli.
Wewe kiruka njia nielewe na unisikize vizuri.
Nakwambia nimekutengeneza
Kama umetumwa kuharibu ndoa yangu,
ati kuharibu ama nikukutengenezea, najaribu kukutengenezea dada, na hiyo kuharibia. Mwanaume umemfanyia.
mimi ni mama mzima, mimi sio kurushiwa mdomo hivyo.
Nakwambia ila nikukutengenezea ndoa, manake ananiletea mzee poda, unanifanya mzee wangu anapigwa na wezi wa boda barabarani, alafu nasema tena ati bwana wenyewe wa nani?
Unajua ni bwana wenyewe unaongelelea. Wewe ni bwanangu.
Huyu ni bwana yetu, ndio tuko wawili, ni bwana yetu.
Unajua mahali tumetoana na yeye ungemkosa kitambo.
Ai, madam, madam, wewe ni mkoreti hapo, sema unajua huyu ni bwana yetu, wewe sema tu ni bwana, huyu ni bwana yetu.
Msichana kuna kisirani kweli. Sasa upumue.
Ai, kama bwana dada, hapa jua za mbele na jua za nyuma.
Wewe nani amekulea wewe? Una heshima hapa kabisa, una heshima wewe.
Hakuna kitu kaniambia kama jua za mbele ni jua za nyuma.
Wewe mbona ukushukue na heshima hata kidogo na unisikize?
Ah, wewe kama hutaki, kama hutaki kusema wewe songa kanyaga kubwa kubwa.
Wacha nikwambie mwanamke, nikikushika wewe.
Wacha niletee.
Nikikushika.
Ah, hiyo vitisho vya baridi hatuogopi.
Nakwambia nikikushika wewe mtoto wewe.
Hata wacha kunitishia magari wanakanyaga.
Eh? Wewe kirukanjia wewe. Eh?
Wacha kunigurumia unaguruma
Wewe utaharibu ndoa yangu na uendelee kunitusi hapo.
mimi napanda magari zikiguruma, wacha kunigurumia wewe, unaguruma nini wewe?
Sawa, karibu tupatane basi.
Ah, tupatana hata mimi niko njiani nitakuja, ninakuja dada, nitakuja. Kama utaki kuendelea mbali.
Yaani venye alitoroka alikuja kwako.
Lazima.
Eh? Umempea nini mume wangu wewe?
Eh. Mume wako nakwambia, nimekwambia ipojopojo mpikia mandazi, chai ya tangawizi.
Umetumwa na nani?
Ai, wewe, maisha nakulisha mwanaume kilei na mzokoi kila siku.
Kwani uliongea dakika mingi aje?
Wewe Wewe nakwambia mtoto
Alafu
Hmm?
nikushika nitakutandika wewe.
Heshima hata kidogo kwa kwangu.
nitandika. Unatandika.
Nitakutandika wewe.
My friend,
Huyo ni bwana wangu na tumetoka na yeye mbali sana.
wewe wacha kwenye umetoka mbali sana ukaribisha karibu.
Unasikia?
Mimi nimetoka naye karibu.
Huyu msichana hana heshima hata kidogo, sio afanya nini mama.
Sawa. Mimi nimetoka naye karibu.
Yaani mnangojea mtu ametengeneza boma yake akishatengeneza tengeneza nyinyi mnakuja mnaanza
Mume wangu sio amefanyiwa nini?
Ati umetengeneza boma, boma gani umetengeneza wewe?
kuharibu.
Boma gani umetengeneza? Maana unashindwa kwa unashindwa kujipigia mwanaume, unamlalisha nje.
Haya, tutapatana nitakuonyesha. Kwa hiyo hapo hapa anasikia venye unanitusi hapo hapa anasikiza.
Analala njaa, lazima asikize, manake mimi kwamba vita lazima maji ya mboga akaoge.
Sawa basi, chenye alikuwa amekuahidi hakuna kitu unaweza kupata.
Lazima atolewe viatu. Mbangu lazima nimtoe viatu, lazima nimwage maji ya kuoga, alafu akishinda kuoga kuanza kumpigia kelele. Mwanaume sio kupigia kelele dada. Mwanaume ni wa kutunza na kutengeneza mpaka kutoka kwenu.
Sawa. Ulikuwa unangojea tujijenge ndio ukuje kuharibu ndoa.
Hadi mmejenga, mmejenga wapi?
Ulikuwa unangojea tujijenge, mbona hukumtaka kitambo wakati hakuwa na anything?
Hiyo ni shauri yako dada, wewe ni mfanyakazi kwa hiyo boma.
Wakati hakuwa na chochote, mbona hukumtaka? Sasa kwa kuingilia boma za watu umeharibu ngapi hivi?
Haina shida hata bado ile hapo tunaendelea nayo. Unajua unashindwa kuniambia mzee wako wangu ako wapi? Huyo ndio wetu.
Huyo ni wangu, huyo sio wetu.
Ndio nakuuliza wangu ako wapi?
Wewe hata kunipigia kelele wewe mwanamke wewe.
Au usinieleze naosha nikwambie kwa taarifa yako.
Wewe mtoto kuwa na heshima na kunipigia kelele.
Kwa taarifa yako Nairobi naja.
Karibu Nairobi tupatane.
Naja na nakuja tutapatana basi.
Kuja, kuja. Kuja.
Nitishii mimi, unitishii.
Ah, nakungoja, nakungoja.
Kwanza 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 umeshika meno usiniwachie ndoa yangu.
Wewe una heshima wewe mtoto wewe.
Kwani mliongea 2 hours?
Wachana mimi kabisa. Wachana baba yangu.
Hata huyu mwanamke venye ile ujasiri ako nayo huyu,
Umeshika meno wanaume ndio wanakomplain.
si ni aina gani huyu?
Sawa, wachana boma yangu kabisa. Maana tumetoana na huyo bwanangu au kuwa maana ulikuwa shule ama huko umezaliwa.
Wacha wewe hauoni kama tunanyalala kama unampigia mpaka mashavu mpaka sisi tunameremeta.
Wewe mwanamke wewe, wewe mwanamke wewe.
Mwanaume wenyewe anakushinda kuosha.
Huyo tumekaa naye hivyo, wewe ndio umekuja kujua kumuosha.
Mwanaume ni tumbo, mwanaume ni tumbo. Mwanaume anakupika.
Kama singekuwa nimemuosha wewe ungemuosha kweli?
Ai, my friend, kwanza hebu nikuulize wewe, hebu toka
Ungemkubali?
Kuna
Tuachie.
Kuja naye.
usajili, usajili.
Wewe lea watoto, lea watoto. Kuja naye, kuja naye.
Umesikia? Umesikia kijana wangu? Hiyo ndio mambo yenye imenipata leo.
Sasa hii mlikuwa mnaongea na yeye usiku ama ni leo asubuhi?
Leo asubuhi kitu saa 5. Saa 5 hivi ndio nimepokea simu. Sijui walipatana wapi, sijui alienda kwake ama kulienda aje, sielewi kabisa.
Si nimesikia mahali akisema oh, sijui amemlaza, sijui ame wapi, kitu kama hiyo.
Ameumia, sijui ndio alimpiga ama ni nini. Sasa hapo hata sielewi kabisa. Nimeshindwa kujielewa kabisa. Hata mimi mwenyewe. Mtoto mwenyewe ako na matusi huyo. Hana heshima hata kwangu. Hana heshima hata kidogo.
Imekuwa.
Mpaka ananiambia ako njiani anakuja Nairobi. Nasikia.
Akuja wapi kwako? Sasa kufanya nini?
Sijui kama kwangu anajua nyumba ama nini, lakini inaonekana watu wamekaa sana.
Sasa si kama wako na
Kama wako na mtoto watu, kwa hivyo unaambia hata labda ananijua hata sura. Inaonekana hata anajua watoto wangu venye anaongea na usajili na hiyo nguvu yote anaonekana ananijua.
ujasiri.
Hata kwa message jana akimwambia ameenda amepelekwa wazazi. Kwa hivyo mwanaume amekuwa tu akinichezea tu kwa mgongo, hata wazazi wake wanajua. Ni kama anajulikana mpaka kwa wazazi ashipelekwa huko na akasema amependa huyo. Sikufikiria kitu kaa hii. Sikudhania mume wangu kaa siku moja atakuja kunibadilika hivyo. Kutokana mahali tumetoka, tumetoka mbali.
Sorry. Mimi sijui nikwambie nini. Sasa ulikuwa una prefer tufanye nini?
Tuwe tu mwanamke akuja ajisemee mwenyewe ndio tujue bivu na mbichi.
Umuone face to face.
Ni vizuri kama atafika tu Nairobi tupatane, akuje tuonane. Ndio hata mimi nimuone. Maana nikaa labda ni mtu najua ama tushaipatana, lakini venye anaongea ni kama ananijua. Yote ile matusi ananitusi venye mimi nimenona.
Nakwambia umenona.
Mimi nimenona, nimejiachilia kitambi.
Kwani yeye anatoshana aje? Ndio kwambia umenona.
Sijui hata. Sijui hata.
Vitu zingine hawa watu hawajui karma bado inakuja, iko hapa inachapanga watu.
Sasa sijui mtoto alipewa nini huyo? Ama mwanaume mwenyewe ndiye alipewa na huyo mtoto ama mtoto mwenyewe, hata sielewi.
Hebu fanya hivi. Hebu niongee na yeye huyu msichana pia mimi nisikie vile ananiongelesha. Sasa hebu nipe hiyo namba. Nipe hiyo namba.
Ndio sasa naita hiyo.
Sawa, sawa. Acha niandike.
Dear customer, the number you have dialed is temporarily out of service.
Ndio hii.
Nasikitika nambari uliyopiga hai.
Hebu nipige tena. Nasema iko out of service.
Dear customer, the
Okay. Hii ni kama haingii.
Labda network.
Hii simu yangu inakuanga na issues na nini, lakini sasa nafikiri.
Dear customer, the number you have dialed.
Hebu acha tuipe time kidogo tuone.
Tumetoka mbali na huyu mwanaume.
Na unaweza kuwa na namba ingine kando na hiyo amekupigia nayo?
Ni hiyo tu amenipigia.
Hey. Nilisikia ukisema kitu kama ati mlikuwa mnafungiwa nyumba ya 600 Njenga. Mama.
Tumekuwa tukiishi Njenga naye tangu vile tulioana. Tulioana naye 2011.
2011.
Tukapatana, tukawa tunaishi pale Njenga. Alipata nikifanya kwa hoteli. Alikuwa anachota watu maji upande ya pipeline. Na bebea na mitungi. Tukapatana.
Hii ya kubeba na mkoko.
Nilikuwa naishi na aunti yangu. Hapa tu kwa Njenga, akakuwa ananitesa na kunidhulumu. Nikitoka kazi ananyang'anya pesa yote, nilikuwa nimeandikiwa 120,
120?
shilingi 120. Nikifika kwa nyumba,
120.
Aunti yangu anachukua yote. Sasa venye nilipatana na huyu kijana, nikamwelezea shida zangu, akaniambia naweza kaa kwake, tunaweza kaa, tunaweza oana, yeye ako na haja na bibi. Na venye tulikaa, sikuona ni mtu mbaya. Tukafika mahali nikamwambia sasa juu niko na, akaniuliza kama uko na kitambulisho, nikamwambia eh. Akaniambia sasa tutakuwa nataka nikuonyeshe kampuni nyingine hapo uende ufanye kazi. Nikaanza kwenda hapo kwa hiyo kampuni, inauza mishiri, inapaki mishiri natuma. Naenda nafanya hapo, tukafanya, ikakuwa kuna wakati wanataka wanaume wa kuingia pale cold room. Nikakuja nikamwelezea, akaniambia hata yeye ni vizuri juu hata saa hii maji watu wameanza kupewa pipeline na hapati pesa. Tukaanza kufanya naye na hiyo kwa hiyo kampuni, tukafanya tukafanya, ikafika mahali nikafungua ka biashara kangu. Nikawa pale kwa biashara yangu nafanya biashara yangu, nikaacha kazi pale kwa kampuni. Venye aliona biashara yangu ina pick, akakuja akaniambia vizuri hiyo biashara venye ina pick tufanye na yeye. Tukaendea maembe Ukambani mara ya kwanza, tukakuja tukauza huku kwa mtaa tu, tunamwaga maji, tunazungusha tu na mkokoteni kidogo kidogo, tukaenda export, tukafanya export na yeye. Tukafanya export mara ya kwanza maembe siku ya kwanza, ya pili tukaendea Kibwezi, ya Kibwezi ikaisha, tukaanza kuendea Makueni, mahali kunaitwa Kalamba, tukatransport tena mpaka msimu wa maembe ikaisha, tukahamia Mombasa, tukaanza kutransport ya Mombasa ikaisha, tukaingilia avocado. Tumetembea na hii Meru yote, hii Murang'a yote tumetembea, hii Ukambani yote Kathiani, hakuna mahali tukanyanga tukitafuta maavocado. Yaani mzee wangu tulitoka from a scratch, kutoka chini kabisa.
From grass to grace.
Na tukakuwa tukashikana, tukaanza kuomba pamoja, tukashikana mikono. Mungu akatujalia na mtoto wa kwanza na wa pili. Na tukaishi tu vizuri, tukafika mahali tukachukua loan, akanunua pick up, tukaendelea. Nikawa niko na pesa yangu nimesave. Mimi ni mwanamke wa bidii sana. Ili inaniuma ndio hiyo. Hiyo pick up nilipa hiyo loan. Kijaribu ikamalizika. Nikawa nataka kununua Probox. Nikamwachia hiyo pick up. Hiyo Probox alikuwa anathiri tunachukua na loan. Lakini mimi naenda nikanunua cash, nikamwambia niongezee pesa, niongezee 50,000. Nikanunua Probox. Tukakuwa sasa kila mtu ako na gari yake. Lakini tunabeba vitu tunapeleka kampuni moja. Yaani hatuachani hata kidogo. Na anakuwa na yeye bamba tu bamba hapa na mimi. Hata nikituma kwetu pesa ngapi namwambia. Na kwa hivyo hata tukajenga. Sasa ile ilinistua nilikuwa kama anaenda nyumbani. Kuna hata alikuwa anaenda nyumbani anapelekea ng'ombe chakula. Hiyo wakati alikuwa anapeleka huyu mwanamke. Ilikuwa inafika mahali hashiki simu na anaelewa mambo ya barabara. Kumbe ako na mambo zake mzee wangu.
Why?
Tumetoka mbali.
Hebu acha nisikie hii mtu. Hey. Hii namba siingie. Nisikie huyu mtu ako na ujasiri ya kuharibu.
Dear customer, the number you have dialed is temporarily out of service.
Hii haingii. Uko sure hii namba ndo alikuwa anakupigia nayo?
Nasikitika, nambari
Basi ni kama ako mteja, hapatikani.
We? Hey, kweli umetoka mbali.
Tumetoka mbali.
We? So kuna biashara ingine kando na hiyo huwa unafanya na ama huwa mmefanya inaweza kusimama vile kama yuko sahi?
Matunda ni seasonal. Nafikanga mahali inaisha kama saa hii hakuna matunda mengi, avocado ni tudogo sana. Sasa hii na hii jua niko na mashine za kutengeneza ice, natengenezanga ice. Natoa hapo nje. Ama saa zingine nasurulisha tu.
Unazungusha? Wewe?
Nazungusha ice. Saa zingine napea watu wanazungusha. Si kubwa sana, iko na watu karibu 10.
Hey. Na kweli ni hard work. Ni hiyo yote haoni?
Haoni kabisa.
Okay, na yeye saa hizi hapatikani kabisa. Ako mteja saa hizi wenye tunaongea.
Ni mteja kabisa, ni mteja. Mzee wangu ni mteja. Sasa huyu mwanamke ndiye amezima simu yake ama mzee mwenyewe ndiye amezima. Lakini akitoka kwa nyumba jana alikuwa mlevi chakari. Alikuwa mlevi chakari.
Eh?
Dear customer, the number you have dialed is temporarily out of service.
Hii iko, hii hayuko. Ama uniangalilie namba kama umenipea vizuri.
Ama ameifanya aje?
Hebu niangalilie. Juu hii inasema iko out of service kabisa.
Namba ni hiyo. Ni hiyo tu.
Acha niangalie. Hebu, aha. Imeingia. Imeingia. Moja kidogo. Maybe ni mimi nilikuwa nimepitanisha namba moja.
Hello.
Hello.
Aha, hello.
Habari yako madam?
Nzuri sana, habari yako?
Mzuri. Mimi naitwa Director J. Kutoka True KTV.
Ati director.
Director J. Naitwa hivyo. Kutoka True KTV. Na niko na madam moja hapa ambaye ameniambia kidogo ni kama mmekuwa mmekosana. Issue yenye ilitokea jana walikosana na bwana yake na ikakuwa ni kama wewe ndio ulisababisha wakosane.
Ati walikosana na bwana yake. Bwana yake ama bwana yetu?
Bwana.
Yaani sasa yeye ameamua kwanza kuletea. Kwani sasa nikuulize, wewe sasa ni kama nani kwa hiyo mambo ya ndoa? Juu mimi mzee wangu hajanionyeshana kana kwamba kuna mtu amewekwa hapo katikati ya kutuunganisha katikati yangu na bibi mwenzangu.
Okay, madam.
Haya, hapa wacha kuita madamu, madamu ako Kabete, madamu ako Kabete ama uke Bakari.
Mwanamke huyo.
Mimi siiti madamu. Hata mzee wangu hajaniita hivyo.
Madam.
Wewe ni nani unaniita madamu?
Okay, unataka nikuite aje?
Naitwa sweetheart, naitwa sweetheart.
Hadi sita.
For your information, kama mko na huyu mama hapo mwambie mimi naitwa sweetheart.
Sweetheart. So nikuite sweetheart?
Mimi naitwa sweetheart.
Sweetheart.
Niambie sasa.
Sasa wewe ni sweetheart wa kila mtu kwani?
Sasa acha tu nikwambie ni jina yenye nimezoea, naitwa sweetheart, eh?
Nasikia ni mtu wa kuharibu ndoa za watu.
Yaani ni vibaya kuitwa sweetheart. Kwa kwani hicho kimwanamke kiko hapo?
Mbona unamuita kimwanamke na ni mwanamke mwenzako?
Kwa hivyo huyu ni mwanamke, kimwanamke kiko hapo. Sasa wacha niwaambie, nilimwambia nakuja Nairobi na nakuja, hata niko njiani, naweza mpata wapi? Ana shida akinistaki. Wewe ndiye amekuja kwako, hapo ni kwa serikali.
Hapa ni kwa serikali.
Hapo ni kwa serikali?
Ya mapenzi.
Kwa ati serikali ya mapenzi. Hiyo ni serikali ya mapenzi. Sawa basi, kama ni serikali ya mapenzi, nadhania kama ni serikali ya mapenzi hakuna kitu wanamsaidia. Sisi wenyewe tuko na serikali ya mapenzi. Kama ni serikali ya mapenzi, muulize sasa hivi mzee wako ako wapi? Ati ana shida akisema mzee wangu, mzee wangu, hata huna aibu.
Kwani huyo mzee wake ako wapi?
We mwenyewe uko na ndoa, we mwenyewe unajua uko na ndoa kwanza.
Niko na ndoa.
We mwenyewe uko na ndoa.
Niko ndani ya ndoa.
Itabidi utunze yako, itabidi utunze yako.
Sasa mimi niko kazi yangu. Hatutaulizana maswali. Mimi kitu naweza kuambia ni utunze maneno yako, uchunge mdomo wako. Maana chochote kenye unaongea kiko recorded.
Haina shida, na mimi ile kitu naweza kuambia umwambie atunze ndoa yake na atunze mzee wake. Wanaume si wa kurushiwa mdomo. Mwanaume ni kutunza. Kama ameshindwa kumtunza, mwanaume inabidi anatafuta mwenye kumtunza. Kwa hivyo kama mwanaume yangu, wacha nimtunze.
So wewe ndo unajua kutunza?
Na mimi ndio najua kutunza.
Unajua kutunza ama unakula mabaki?
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi najua kutunza. Huyu mwanaume hata tangu nishikane naye amerudi mdogo sana, kama unamjua huyu ni mwanaume saizi. Mwanaume ako na miaka 50, lakini sasa ukimwangalia ni mtu wa miaka 30. Namuosha na hata tunabisha nini, nakuja Nairobi ni yenyewe nakuja. Hata niko njiani.
Uko njiani ukikuja wapi? Nimeishiwa na credit. He? Huyu anafungulia kufungulia. Anaongea yote.
Nakwambia mtoto ni kichwa ngumu.
Hiyo ni kali.
Kijana wangu mimi hata nimefika mwisho. Sijui nianze wapi.
Usijali. Usijali. Are you a believer? Wewe ni believer? Then kwa Mungu hakuna mtu hufika mwisho. Sawa. You have to trust the process. Jiaminie.
Sikujua kama ndoa yangu itaisha hivyo.
Ndoa haijaisha. Ni changamoto tu.
Ndoa nikaa imeisha juu.
Ni changamoto tu.
Sijui ni pepo gani imeingilia boma yangu. Tukawa tumeishi tu vizuri.
Wazungu wanasema better late than never. Kwa hivyo afadhali hivyo umejua baadaye kuliko kutojua kabisa ilete.
Sasa nakutafuta mpaka kuja kulilia kwako. Mpaka mimi mwenyewe naibika.
Nafikiri ni mwana mgeni. Dakika tu moja kidogo tu. Bella, angalia nani? Kidogo, nipe 1 minute nimalize hapa tafadhali. Kuna kitu nafanya. Oh, niko na mgeni mwingine. Pole. Pole kwa hiyo. Madam. So what do you think we can do? Maybe
Sasa mwanamke amesema anakuja Nairobi. Akuje tu. Ndio nimuone.
Na akikuja kwako utamhandle aje? Wewe mwenyewe anaongea hivyo. How sure are you? Si at least hata uambie hata kama ni makarao basi ama any security kwa around.
Sitaki kitu ende sana. Juu hata mimi na ile aibu sitaki boma yangu nianike sana. Nikiingiza makarao, maaskari itakuwa maneno mingi. Na sitaki kwenda kwa kanisa nianze kuambia pastor. Sasa ndio nilikuwa nimekuja kwako uniambie kutaendaje.
Ile kitu iko naweza kuambia ni you take time kidogo kwanza, you relax. Wachana na kufikiria sana. Ukifikiria sana utajipandisha mapresha, manini, magonjwa yatakuja. There is no need of that.
Kila kitu sahi kwa maisha yangu imesimama sahi. Chakula kutoka jana, kila kitu imesimama tu. Nimeoga tu na kutoka.
Sikutaka pia watoto waone mama wako na shughuli, wanauliza dadi yako wapi? Naambia tu ameenda shughuli na si kawaida kuona tukiachana. Sasa imekuwa toka jana nimekuwa na siku mrefu. Leo nimeshinda na siku mrefu, sijielewi kabisa.
We.
Sasa itabidi akuje. Hata ikiwezekana huyo mzee akuje. Kama ni kumaliza tu imalizike tu hivyo. Kama wataenda tu waishi pamoja, mimi nimeamua kila kitu. Niachane tu na kila kitu tu.
Hauwezi achana na kitu yenye umetafuta. Kuna serikali, kuna vitu mingi, sawa? Tafadhali. Bella, kati tu tuongee na yeye tu hivi peke yake.